Tunajivunia kwa sababu wakati kanisa halikubali waimbaji binafsi, Mungu aliinua watumishi wa Mungu akina Apostles, wakapitia majaribu na wakashindwa kuendelea. Kwa nini naongea maneno haya? Ni kukwambia tu Bella Kombo, najua wewe sasa ni kizazi ambacho kinahudumia Gen Z, yaani zile staili zenu za vijana wadogo wadogo, na ndio maana watakuwepo hapa wengi wa aina yako. Najua iko vita ambayo lazima mtapigana nayo. Never give up. Never give up. Ile wazungu wanasema no, no retreat, no nini? No surrender. Yaani kazi ya Mungu ni hivyo tu, wakipiga kama itabidi kuchukua maji, just go down. Then usimame tena na uendelee. Tutaelewa kama we ni mtu mahiri, kama umekubali upigwe na uendelee. Hakuna shujaa ambaye anasema nilianzaga tu nikaenda hivyo bila vita. It's always there na haikwepeki. Kama kuna maombi hatuwezi kukusaidia kuomba eti usikutane na vita, hapana. Tena ukutane nayo, ukiniita nikuombee. Bwana mpe majaribu, Bwana mtuma vita, kwa sababu ni vita tu itakayokuinua, ni mapambano tu yatakusaidia kuwa wewe. But the most important, kwa kuwa tunaongea na new generation ya gospel, and this is my message to you, kwamba hakuna vijana bila wazee. Jamii yoyote ukiona ina vijana tupu, ndio mnaweza kuwa na makashikashi nini, lakini kuna vitu vitakuwa vinapelea. Kwanza kugombana kwingi, umbea, kusutana. Sasa ukitaka hiyo jamii iwe nzuri, connect na wazee. Si dhambi, si dhambi kukaribisha watu wenye hekima waliokwisha kutembea na Mungu, wawaonyeshe mimi nilikosea. Yaani kama mimi ukiona nilikosea hapa, Bella, usiende njia, usiende pale nilipokosea. Unaweza ukaenda njia nzuri, lakini tunashukuru Mungu tunapokuwa na watumishi wa Mungu, they are always there for us. Pili la mwisho ni vizuri kila mwimba injili awe na mchungaji. Ni jambo la lazima, si hiari, kwa sababu unaweza ukaona unaanza, unaona kawaida, lakini kwa kadri utakapokuwa unakuwa, vita ni kubwa, unahitaji coverage, unahitaji mtu atakayeomba kwa ajili yako, unahitaji mtu atakayekushauri. So ukikaa bila mchungaji, bila madhabahu ambayo you submit to it, bila madhabahu ambayo unapeleka sadaka yako, yani wewe ni uko open, uko uchi kwa shetani kujaribiwa, na jaribu lako likija, hauna cover ya kukukinga ili uweze kujiponya. Na ndio maana unakuta wengi mnaimba na sauti nzuri sana, but kwa muda mfupi hamko pale, kwa sababu ndio ugonjwa wa kizazi hiki. Last, tunawapenda sana, tunafurahia vipawa mlivyo navyo, kwa sababu sasa ni vikubwa. Yaani mimi nikienda kuimba sana sikia kaka na koloma, watoto wanaimba hawa. Ha! Tunavipenda na tunathamini vipawa hivyo, na tuko pamoja anytime you need us. Tuko pamoja kwa ushirikiano. Kesho nitakuwa na shughuli pale Mlimani City. Every one of you is welcome. Wote mnakaribishwa. Amen. Analeta muunganiko. Kaka, Mungu akubariki sana kwa mlima. Analeta muunganiko. We feel so good, very very good. Kukuwa na wewe, kukuona katika events zetu hizi. Najua kuna kitu yani unatufundisha. Nimesema kule asubuhi, nimesema ilikuwa zamani ilikuwa kama ugonjwa wa ukoma. Na umeongea hapa Bella Kombo Sound. Sana sana kwa ajili ya gospel. Ulisikia wapi mziki ni kwa ajili ya watu wa kanisani peke yake? Vyombo hizi ni biashara. Go out. Ukisubiri tu matamasha ya injili wote hawa washakuwa na washikaji zao, utakuwa. Yaani nenda ufanye biashara. This is business ama au ni ibada. So go out. Do business. Na Biblia inasema do business until I come. Occupy until I come. That is the Bible. So do business na ufanye tu na watu wa injili. Ukiangalia pale apostle, mimi naenda kwenye mikutano, ana saundi la ukweli la Jizo. Si ndio? La ukweli, na ukienda pale la Jizo lile. Sio la mchungaji gani?
Tatizo sana. That is maturity. Go and help Jesus.
Mtumishi wa Mungu dada yetu Christina Shusho alikuwa anazungumza, ananikumbusha mbali Kilimanjaro. Alikuwa anakuja kule, nilikuwa na kama Mark 2 mpaka leo sijaiuza, ipo, ni kumbukumbu, na huwa tunatoka huko. Sasa tunapoona mtumishi wa Mungu dada yetu Bella Kombo na maono haya ya biashara ya sound, tunambariki. Najua kila watumishi waimbaji unaweza kukuta mawazo yake tu ni kuimba, hana mawazo ya kuwekeza. Wazo hili na maono haya ndio maana nikasema lazima nifike tuyaombee. Kwa nini tuyaombee? Kwa sababu hatuoni hapa, tunaona mbele. Na huu mwanzo ni mkubwa sana, mkubwa sana. Na ukitaka kujua mtu atafika mbali ni mawazo kama haya. Hauishi tu kwenye ulingo wako wa kuimba, unataka kutoka nje. Na hii iwe fundisho kwa waimbaji wengine na watumishi wa Mungu wengine. Mimi nadhani kama pale nafanya huduma, lakini wale ambao karibu, huyu ni Apostle Sekalala, naomba pia niwaite watumishi wa Mungu, njooni tu. Pastor Peter from Canada. Nikasema wote tunabebana, twende tukabariki. Huyu tumembeba juu juu, lakini nikasema lazima tuje tuombee maono haya na tuyatamkie maono haya. Bwana asifiwe sana. Na tunaamini baada ya hapa Mungu atakupa watu sahihi, na Mungu atakuunganisha na watu watakaoinua maono haya. Maono yakishaanza, Mungu analeta watu. Bwana Yesu asifiwe wote. Kwa hiyo nikasema tuje hapa tumbariki mtumishi wa Mungu, na nashukuru Mungu kwa ajili ya waimbaji wengi ambao mko hapa. Endeleeni kujipa nguvu, mtafika mbali. Bwana asifiwe sana. Sisi tupo katika huduma, watumishi wa Mungu wanajua huwa huduma zinaanza wapi. Mimi huwa hata nikikuta huduma inaanza imejengwa kwa kajengwa kama mabati yenye kutu, siangaliagi vile, ninaona mwisho wake. Unaweza ukaona jamaa anapiga makofi tu, lakini njoo baada ya miaka 5 utamkuta ni huduma kubwa kabisa. Kwa sababu huduma ya Mungu haiangalii unaanza vipi, inaangalia wewe umeamua nini na unanyenyekea mbele za Mungu kivipi. Mtafika mbali. Jambo lingine kabla hatujaomba, mtumishi wa Mungu ameongea hapa, Christina Shusho, ameongelea kwa habari ya waimbaji kuwa na mchungaji. Hilo ni jambo muhimu sana. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu au kawa mchungaji kama hujachungwa. Huwezi kuwa kiongozi usipoongozwa. Huwezi kuwa juu usipofundishwa. Na kama unataka kufika mbali, lazima ujifunze kunyenyekea. Katika mambo ya kimungu, Mungu anapotuangalia kwenye huduma, anapotuangalia kwenye huduma kama za kwetu hizi, haangalii wewe unahubiri vipi, anaangalia unanyenyekea vipi. Siku moja nilikuwa Kilimanjaro, wakati ule tuko Kilimanjaro, kana huduma kubwa na mikutano nafanya. Najua ilikuwa kipindi hicho kuwaita mpaka watu kama hawa ilikuwa ni kwamba umeenda mbali kidogo. Bwana asifiwe sana. Wakisikia unamleta Christina Shusho, unamleta Upendo Nkone, sijui alikuwepo Mwansasu marehemu, wanajua umeenda mbali. Sasa ilikuwa mama, watu wengine wakaja na fedha, wananiambia sasa una huduma kubwa, kwa nini uendelee kukaa chini ya askofu wangu? Naambia nyie mnanifahamu sasa hivi, lakini huyu ananifahamu tangu ninapoanza. Sasa ni rahisi sana kuasi usipojua misingi, lakini ukitaka kufika mbali, kaa chini ya maono, utafika mbali. Hata kama unaenda kuimba unafanya, lakini jua maono yako yameanzia wapi, au yule uliyemweka kuwa baba yako ni nani, au kiongozi wako wa kiroho, au madhabahu yako, utafika mbali. Mungu awape neema waimbaji wote, tunawaombea na tunawapenda. Mtumishi wa Mungu Bella Kombo, Jipe moyo, maono hayo umeanza yatafika mbali. Hatujakanyaga bure hapa. Mimi niko hapa peke yangu, ndio Mtanzania hapa. Kwa hiyo ni ya kimataifa, hawanasikia Kiswahili. Yeah. Kuna Apostle Seka from Uganda. Kuna misionari huyu amezunguka nchi mbalimbali, lakini kutoka Burundi, Msumbiji, Brazil amekuwa huko. Tunaye mtumishi wa Mungu misionari yuko Canada, Peter Mwaitereke. Alafu nipo Ndengereko, niko hapa. Lakini kwa nini tunakutana? Watumishi wa Mungu hatuwezi kukutana kwa bahati mbaya. Kuna jambo Mungu anafanya, na maono haya yatakuwa baraka, yafanye kuwa biashara itakayogusa maisha ya wengi na itakayokupeleka mbali. Tunaombea waimbaji, Mungu afungulie milango ya kufanya vitu nje ya uimbaji. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naambia watu, mimi nafanya huduma pale, mtu anaweza kusema bulldozer, nafanya huduma mimi na migodi ya dhahabu inachimbwa. Hao wanajua. Ninalima maparachichi. Ninaenda shambani wakati mwingine. Ninakuwa huko, wakati mwingine napumzika nakuwa huko. Bwana asifiwe sana. Nina hoteli. Sasa mtu anaweza kusema unaishia hapo. Ni vizuri sana kufanya vitu nje ya ulingo wako. Bwana asifiwe sana. Maana ukipata maono usiishie pale tu. Mungu anataka mtu anayebeba talanta anaizalisha. Mungu hataki mtu anayeshika talanta anaifukia. Mukazalishe talanta kwa jina la Yesu Kristo. Chochote anachokupa Mungu usile ukamaliza. Ndio maana hata matunda tumepewa kula, kuna utamu kwenye mbegu ni chungu, ili usile mbegu. Sasa unakula tunda pamoja na mbegu. Kipata hela unakula mna mbegu yake yote unakula. Pata, kula tunda, mbegu weka, nenda kapande. Mungu atakufanikisha. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awape kibali. Steve, Mungu akubariki. Leo tulikuwa pamoja kwenye jambo lako pale, lakini nimeona uko hapa pia. Mungu akubariki, kazi unaofanya ni kazi njema sana. Mungu awabariki sana. Na mtumishi wa Mungu, dada yetu, Mungu akubariki. Ninaona kazi yako inayofanyika, tunakuona kwenye mitandao kila mahali, lakini pia kazi hii uliyoifanya unaifanya kazi njema sana.
Tusifiwe. Tunashukuru sana Mungu kwa tukio la baraka kama hili, na dada unanibariki sana katika uimbaji wako, na nishukuru Mungu pia kwa dada yangu Christina. Tumekutana mara nyingi kwenye makongamano, nimealikwa kuhubiri Nairobi kote kule. Nilikuwa nakuona tu kwenye TV, lakini nikabarikiwa kukutana nawe ana kwa ana. Amen. Yeah. Steve, tunakupenda sana wewe. Naamini mtume anakuandaa kuwa mchungaji hata kama unatoroka wakati mwingine, lakini tunakuombea. Tutaanza uwe mzee wa kanisa, afu baadaye tutaangalia. Amen. Naomba tusimame ili tuombe. Kama unaweza ukainua mikono yako kidogo mbele za Mungu. Tumwamini Mungu kwa ajili ya dada yetu Kombo na neema ambayo maono Mungu amempa na neema ambayo Mungu ameachilia juu ya maisha yake. Father, in the name of Jesus, tunakushukuru kwa ajili ya dada yetu ambaye umemwita na kumpaka mafuta kwa ajili ya kazi kubwa, na tunaamini kwamba kila hatua anayoenda kuichukua katika safari hii utakuwa pamoja naye. Tunatamka neema, uwezesho, kwa sababu tunaamini Mungu, where there is a vision there always be a provision. Tunaomba ufungue milango, umconnect na watu sahihi kwa ajili ya maono haya. Thank you for the grace, thank you for the power. Tunaomba umuinue na nyota yake ikang'ae katika taifa hili na mataifa mengine nje ya Tanzania. Tunakushukuru kwa neema na upendeleo juu ya maisha yake, na pamoja nao wamesimama pamoja naye kama team kufanya kazi hii ya baraka. Asante katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi tukiwa tumesimama. Pastor Jack atatamka baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria kitu kinahusu waimbaji, mara yangu ya kwanza. Nilikuwa karibu na waimbaji wengi, lakini mara ya kwanza Mungu amenipa neema hii. Maneno moja tu kwa ajili ya dada yangu Bella. Tarudia pale pale alipoanzia dada yetu Shusho, baba yetu hapa. Hakikisha unasimama na mchungaji ambaye utamwamini na kujua kwamba anatembea na Mungu vizuri. Utafika mbali zaidi. Tuombe. Senhor nosso Deus, Pai poderoso, maravilhoso tu é. Estamos aqui hoje, Senhor, para essa cerimônia maravilhosa da nossa querida Bella Kombo. Senhor, eu te peço para abençoar ela, para o seu ministério crescer, não é só aqui em Tanzania, para atravessar as fronteiras, chegar mais longe para outras nações, outros países e outros continentes, Pai. E vai abençoar todas as pessoas que estão aqui. E esse ministério, Senhor, vai trazer a sua glória aqui na terra. Eu, Pai, te peço, Senhor, para tirar todo orgulho e todas as coisas que não pertencem do seu reino. Abençoa nossa querida irmã Kombo Bella. Senhor, vai protegendo ela, vai abençoando ela e a sua estrela vai brilhar aqui pelo todas as nações. Em nome de Jesus. Amém.
Amen. Mmesikia na Kireno, Kiportuguese. Hallelujah. Bila kuchelewa, Pastor Peter kutoka Canada, huyu tumembeba juu juu, alikuwa kwenye kazi zake ameshuka. Tukasema twende tukambariki, tukabariki kazi hii. Karibu.
Hallelujah. Amen. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Naamini kabisa ni mpango wa Mungu kuja kwako Bella kwa ajili ya kusupport. Personal mimi pia ni mchungaji, lakini pia niko kwenye business, different investment, kwenye real estate, na ninaamini kabisa kwamba tunapoweka mkono sehemu Bwana anatuzidisha. Na ni maombi yangu kwamba uendelee kukua na kuelewa kwamba unapokuwa mtu ambaye unafanya solution kwa ajili ya wengine, na Bwana atakuongeza katika jambo lako. Amen. Naomba huduma hii ikaendelee na ukaendelee kuwa solution kwa watu wengine. And kumbuka kila siku katika maisha yako kwamba you are fearful and wonderful made. Amen. Father, I thank you. Nasema asante kwa rehema zako na huruma zako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya maono ya dada huyu. Ninasema asante kwa maana Mungu, maono haya yatakuwa ni nuru ya ulimwengu katika jina la Yesu. Mungu, ninasema asante kwa maana Mungu, kwa jinsi ambavyo amefanya ni kwamba anakumbuka kwamba wewe Mungu ulipomuumba ulimfanya kuwa creative katika kila jambo. Kuwa mfano wako Mungu, inatakiwa tuwe creative katika kila jambo. Na Mungu nasema asante kwa maana Mungu umethibitisha katika maisha yake kwamba lile Mungu analokwenda kulifanya utamtangulia, kwa sababu ni Baba umemtangulia katika hilo. Asante kwa rehema zako, na natangaza baraka, uweza na kufanikiwa katika kila jambo katika jina la Yesu. Amen.
Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya Bella Kombo na maono haya ya kukodisha sound system. Asante kwa sababu ni vision uliweka ndani yake. Mwanzo huu tunatangaza ni mwanzo mwema. Ninaomba baraka zako juu ya huduma iliyo juu yake, baraka zako juu ya maono haya, baraka zako juu ya vyombo, baraka zako juu ya maono haya yakaongezeke, yasipungue, yakazidishwe, yasigawanyike. Natamka alama ya kuongezeka, natamka alama ya kuzidishwa. Kwa jina la Yesu Kristo tunatabiri na tunatangaza kuongezeka na kuzidishwa. Biashara hii haitarudi nyuma, itaenda mbele. Tunaibariki katika jina la Yesu, na maono haya yataongezeka, hayatapungua. Tunatamka baraka, tunatamka kibali, tunatamka ulinzi. Tunafuta kila ishara za adui za toa na gawanya, tunazifuta. Tunaweka ishara za Mungu za kuongezeka na kuzidishwa, baraka za kibali cha hali ya juu ndani na nje ya nchi, Jina la Yesu Kristo, neema yako Mungu ikaonekane. Tunatangaza kubariki kazi hii na maono haya na biashara hii katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwe. Mungu abariki sana. Mungu ape neema. Mungu azidishe katika hili, wengine pia tujifunze jambo la kufanya katika maisha. Mungu abariki sana.